Mnataka kuichafua shule yangu.
Eh?
Lazima niseme ukweli, mnataka kuichafua shule yangu kwa sababu unavyomzungumzia Mwalimu Jimmy, mimi namfahamu, ninamfahamu A to Z. Na hili swala nilivyozungumza yule kijana kumsimamisha mwalimu mwenzake miezi miwili, Mwalimu Jimmy ni kati ya watu ambao walichangia kwa kiasi kikubwa kutoa ushauri kuhusu ulezi wa maadili ya watoto. Leo hii Mwalimu Jimmy anasema amembaka, anambakaje huyu kibinti? Alimbaka katika maeneo gani? Ndugu mtangazaji, nataka nilifahamu hilo.
Kwa
Kwamba kuna mtu inaonekana yuko nyuma yake, huwa anafanya kutaka kunichafulia shule yangu. Hii kama mlikuwa mlifahamu hilo swala.
Ya, okay. Sasa bwana, kuna mwalimu wako anaitwa Mwalimu Jimmy.
Mwalimu Jimmy ni mwalimu wangu, nazungumza ni mimi hapo shuleni. Wanasema kuna kile ile mambo ya Sunday school, muda mwingine yeye Jumaa huwa anapenda sana kuongeza mambo ya shule, mambo ya elimu ya kidini, na ni mwalimu wetu tu mzuri tunamtumia hapa shuleni, lakini kuna wakati mwingine anasimama kama ni mtu wa malezi kwenye swala zima, lakini kwa sababu amekaa seminari. Seminari imesana na seminari kijana.
Amekaa seminari Mwalimu Jimmy.
Ndio.
Sasa Mwalimu Jimmy, mwanafunzi wako Esther anadai kwamba Mwalimu Jimmy ndio aliyembaka. Je, wewe unasemaje?
Kwa kusema kweli jamani,
Jibu yeye anadai kwamba yeye aliitwa darasani na huyu Mwalimu Jimmy ambaye ni mwalimu wako wa nidhamu, alivyomuita ndipo alimbaka huko darasani wakati amemuita.
ndugu mtangazaji, darasani alipomuita, darasani walikuwa wawili, yeye na Mwalimu Jimmy. Darasani letu sisi utaratibu wote, kuna mwalimu kama nilivyokuona yule mwalimu anashughulikia mambo ya mazingira. Shule hata watu wakitawanyika wanakuwa baadhi hapo kunakuwa na watu, kuna makilanja, kuna baadhi ya watu na.
Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupita katika ukurasa huu, tunaomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kuturn on notification. Na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata new update ambazo zitakuwa zinakujia hivi punde. Mbele yako tumerudi tena kwa headmaster wa hii shule ya Panda Hill Secondary School. Baada ya yale yaliyotokea, mwalimu, habari ya uzima?
Salama, habari yako kijana wangu?
Salama, habari ya kazi, habari ya ujenzi wa taifa.
Salama salama. Mungu ni mwema, tunaendelea kujenga taifa letu.
Okay. Bwana, sisi tumerudi tena baada ya sitofahamu ambayo inaendelea huko mtaani. Unajua huko mtaani imepamba moto na shule yako imechafuliwa.
Ise. Swala la mtaani huko, mimi naona natumiwa message na watu kibao, viongozi wengine wa serikali wananitumia message swala la mtaani huko. Nimesikitika sana swala hilo ndugu mtangazaji.
Unajisikiaje labda shule yako kuchafuliwa?
Mimi nimeumia sana kwa sababu mimi kama ni mkuu wa shule na mimi nahitaji shule yangu itangazike zaidi, na kama unavyofahamu shule yangu mimi ni iko tunasema kama na saizi inafikia kwenye hatua ya international kwa sababu kimataifa, kwa sababu kuna wanafunzi wa hatua mbalimbali hapo. Kama ulipita pita hapo, kama umeona kuna wale Afrikasti wako hapo, kuna wengine wamekuja kusoma hapa, na hii swala la Sudani kuna baadhi ya wanafunzi wengine tuko nao hapa wako kwenye shule yangu hii. Ndugu
Okay. Sasa bwana Esther, mara ya kwanza wakati tumefanya mahojiano na wewe, nafikiri ulitamka habari ya mwalimu mmoja ambaye aliitwa Mwalimu Lwanga
Mwalimu Jwanga.
Mwalimu Njwangwa kwamba alifukuzwa hapa shuleni kwa sababu ya tabia hizo hizo.
Ndiyo, yule tulimpatia yule alisimamishwa miezi miwili.
Alisimamishwa miezi miwili.
Na baada ya kufanya uchunguzi tukagundua kumbe kuna kitu kwamba huyu kijana huyu binti S ilikuwa sasa nataka nifahamu ilikuwa ni siku gani? Lazima nifahamu hilo swala.
Yeye anavyodai kwamba ilikuwa ni siku ya shule, Mwalimu Jimmy inavyoonekana alienda kumuita Esther. Alipomuita Esther akaenda kwenye darasa kwenye hicho chumba cha nidhamu. Alivyoenda kule ndipo mwalimu akambaka.
Je, huyo binti Esther alivyobakwa, alibakwa, alishindwa kupiga kelele ili jinsi gani ya kuweza kumsaidia. Na hii shule kama ukiangalia shule yangu mimi hapa, ukiangalia unaweza ni umeangalia ya maeneo yake.
Na ninapoangalia pia naona darasa, kila darasa pana ofisi ya walimu, darasa, ofisi ya walimu, darasa, walimu. Sasa sisi tunashangaa kwamba anasema kwamba yeye alibakiwa darasani.
Alibakiwa darasani kwa sababu mimi ndio maana ile shule mimi katika swala zima la ujenzi nimesimamia A to Z shule yangu. Ndio maana kila darasa lina ofisi. Kwa sababu kutengeneza mahali, kwa sababu pale hata akikohoa mtu kama ukijaribu kuingia darasa ungeingia ile form 4 pale form 4A, achana ile B. Ukiingia hapa A kuna mwangi kwa juu kama ukiliangalia pale, hata mtu akikohoa sisi ofisini tunasikia, wakipiga kelele tunasikia.
Ni sahihi.
Waulize wanafunzi wa form 4. Waulize wanafunzi wa form 4. Sisi mara nyingi tunapatia adhabu kwa sababu tunasikiza kitu kwa ofisini. Je, huyu binti Esther alivyobakiwa alishindwa kupiga kelele, sisi tulishindwa kusikia ofisini. Na siku ile alikuwa ni mwalimu Saleh alikuwepo, mwalimu Edison alikuwepo, walishinda kusikia mle ndani.
Sasa ndo sisi tunachoshangaa hicho mkuu, kwamba ilikuwaje?
Ndugu mtangazaji, wanataka kunichafulia shule yangu. Shule hii imejengwa na watu wenye mioyo.
Na labda sasa baada ya kutokea chochote, wewe kama mwalimu mkuu sasa unachukua maamuzi gani?
Mimi na saizi mimi kwa sababu hii swala nimetumia message, nimekuonyesha pale simu yangu na message mbalimbali kutoka kwa mratibu elimu, mkurugenzi. Mimi naenda kufungua kesi. Siwezi kudhalilishwa kwenye shule yangu kwa sababu shule ndakosa wanafunzi mimi. Kuna watu namtumia huyu binti. Binti tumemsaidia kwa kiasi kikubwa huyu binti. Leo hii shule yangu ichafuke kwa sababu ya huyu binti.
Lakini swali hata mimi mwenyewe ambao naliuliza mkuu wa shule, kwa nini Esther atoroke hapa shuleni aende kwa Baba Jose ambaye ni muuza mkaa? Kwa nini aende kwa muuza mkaa? Kwa nini asingetoroka angeenda nyumbani moja kwa moja?
Mimi nasema kitu kimoja, huyu binti maadili anayaua maadili ya Kitanzania.
Eh?
Kwa sababu yeye anatengeneza mazingira, kwa sababu binti ambaye ana uwezo wake anaendaje kwenda kwa muuza mkaa na akakaa kwa kipindi chote, alafu leo hii akasema leo hii anakuja mnaongea vitu vya ajabu. Leo inaniuma mimi kama ni mkuu wa shule.
Na ninachoshangaa zaidi hapo, ninachoshangaa kiukweli mkuu wa shule, mimi binafsi ninachokishangaa na ninachojiuliza, yule binti alikuwa hana viashiria vyovyote, alikuwa hana viashiria vyovyote vya kubakwa. Sijui kama nyinyi mnaweza mkawa mmeviona.
Mimi nimesema kitu kimoja, ndugu mtangazaji, kama mlikuwa ulifahamu, nikwambie leo. Yule binti tulichukua madaktari walienda kumpima mbele ya ulinzi.
Ehe.
Na madaktari majibu waliotoa yule binti hajaingiliwa.
Eh?
Hajaingiliwa.
Je, Esther nataka kutuambia ni muongo?
Esther kuna mtu yuko nyuma yake anamtumia ili kuichafua shule yangu. Mimi shule yangu imejengwa na watu wenye mioyo. Kama ulikuwa ulifahamu mtangazaji, mimi nachukua hatua za kisheria. Nakwambia ukweli.
Sasa hapo unayemchukulia hatua za kisheria ni familia ya Esther au familia nani?
Nachukua wote wataelezana. Kama kuna mtu anamtumia nyuma na familia yake yote utaenda kueleza kwenye vyombo vya kisheria. Mimi shule yangu haiwezi kushushwa. Hii shule yangu unavyozungumza, shule hii ni shule imewajenga watu wakubwa katika nchi hii.
Okay. Mwalimu Jimmy mpaka sasa hivi anatafutwa. Yuko wapi Mwalimu Jimmy?
Mwalimu Jimmy yupo.
Eh?
Mwalimu Jimmy ili kama ulikuwa hujui, kulikuwa na likizo. Likizo Mwalimu Jimmy alienda Musoma. Katika kwenda Musoma na nimewasiliana juzi, nimewasiliana na yuko karibu, yuko njiani anakuja. Na Mwalimu Jimmy nataka kuwepo hapa. Nataka tumuone na huyu azungumze hayo mambo.
Na labda Mwalimu Jimmy baada ya kumweleza hili swala yeye anasemaje?
Mimi Mwalimu Jimmy amesema ameyasikia kwenye mtandao hayo mambo.
Eh?
Akanipiga mimi kama mkuu wake wa shule. Sasa mkuu wa shule. Mimi nikamwambia kijana wangu, kwa sababu ni kijana wangu. Yule mdogo namfahamu kwa sababu yule ni katika vijana ambao nawatumia hapa shuleni katika kujenga maadili ya vijana.
Labda wewe kwa sababu ni mkuu wa shule sasa wa hii shule.
Ndio. Ndio.
Nafikiri unamfahamu vizuri Mwalimu Jimmy. Ni mwalimu, labda unaweza ukatuambia, labda ukawaambia watazamaji ni mwalimu wa tabia gani?
Napenda kuwaambia watazamaji kwamba uhalisia huko hivi, Mwalimu Jimmy ni kijana ambaye anajenga maadili ya watoto katika shule yangu, na kijana ambaye anatoa elimu ya watu kujitambua. Ni kijana ambaye tunazungumzia ni mtu ambaye kama nilivyokuambia amesoma seminarini. Kijana huyu
Je, unafikiri pamoja na kwamba amesoma seminari, yaliyozungumzwa na Esther je ni ya uongo?
Alizungumza Esther, haya ni mambo ambayo wanayatunga ndugu yangu, ndugu mtangazaji. Mimi shule yangu imejengwa na watu wenye mioyo ndugu yangu. Ndugu mtangazaji, nadhani alikuwa ananipigia mkurugenzi kidogo. Lakini nadhani ngoja kwa sababu kuna utaratibu huu, ngoja tutafanya utaratibu baadaye.
Sawa. Sawa, basi nani hivi sauti hivi kidogo.
Kuwa na amani. Basi tunaitoa kidogo ikae vizuri.
Sawa sawa. Okay. Kwa hiyo sasa mwalimu sasa Jimmy pamoja na mwalimu Jimmy yeye kuchafuliwa hivyo na mwanafunzi wake, wewe kama mkuu wa nidhamu na mkuu wa shule, na yeye ndio mwalimu wa nidhamu, baada ya kuyasikia haya, lakini pia Esther tunaona kwamba anatoka shuleni anaenda kwa Baba Jose au kwa muuza mkaa.
Ndio. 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 Ndio.
Uona unavyofikiria ni kwa nini Esther hakuchukua jukumu moja kwa moja la kwenda nyumbani?
Mimi nasema kitu kimoja. Huyu binti Baba Jose ni kama wanafahamiana naye. Kwa sababu Baba Jose ndio anajua ukweli wa huyu binti.
Yeah.
Baba Jose kama mtakuwa na wakati mkamuulize muuza mkaa yule. Anakaa hapo hapo sehemu hapo hapo ukitoka katika ifensi kwenye zile frame pale magengeni.
Yeah. Wewe unamfahamu Baba Jose?
Baba Jose mimi namfahamu kwa sababu huwa mara nyingi sisi kuna kawaida sisi kuna vijana wetu wanatupikia chakula kama staff hapa.
Yeah.
Huwa tunachukua mkaa kwake. Ndio. Na kama ulikuwa ulifahamu ndugu mtangazaji, Esther kama anafahamiana na Baba Jose ni kwa sababu Baba Jose huwa anatuletea mkaa hapa.
Basi Yeah.
Na Esther tulikuwa tunamtuma mara ya kwanza aende akachukue mkaa kwa yule Baba Jose pale. Tulikuwa tujui utaratibu huu. Kama mlikuwa mlijui hiyo. Ndio ndugu mtangazaji.
Okay, mkuu wa shule, basi tutakufuata tena kuweza kufanya mahojiano tena na wewe.
Basi.
Mpenzi mtazamaji, huyo ni mkuu wa shule wa hii shule ya Panda Hill, tumeyapata ukweli wote. Lakini swali la kujihoji wewe, mpenzi mtazamaji, kwa nini Esther alipotoroka shule alienda kwa Baba Jose na hakwenda nyumbani? Ni kwa nini? Hilo ni swali ambalo bado tunalitafutia uvumbuzi. Sababu iliyosababisha Esther atoke shuleni aende kwa Baba Jose au kwa muuza mkaa akashindwa kwenda kwao au kwa wazazi wake kwenda kushtaki. Na kama je, Esther anadai kwamba yeye alibakwa. Je, kuna viashiria vyovyote ambavyo vinaonyesha kwamba Esther alibakwa? Na je, Mwalimu Jimmy wakati anambaka alimbakia wapi? Ilikuwa ni polini, ilikuwa na darasani? Na kama ni darasani, je, alipiga kelele au hakupiga kelele? Kama alipiga kelele, je, walimu wengine walishindwa kusikia? Na mpenzi mtazamaji, hayo ni maswali ambayo tutayapatia majibu. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kutani on notification. Chao.